Mwana Yanga, hem toa kwanza. Hawa tunishambulia. Lazima tuwepo na mpinzani. Huyu mwana Yanga. Okay? Hii interview hapa itakuwa nzuri, huyu hapa, huyu ni Yanga huyu.
Jana umepoteza bao 2 kwa nunge. Leo Abdu Kiba ameshinda bao 1 kwa nunge. Jana
Kwa Mbinde, sema kwa Mbinde.
Of
kwa Mbinde.
Kwa Mbinde.
course kwa Mbinde, kwa Mbinde.
Kwa Mbinde bali.
Kwa Mbinde.
Kwa nini kwa Mbinde?
Sasa umeona mwenyewe pale rafiki yangu. Kipindi cha kwanza pale wale majamaa wame yani kwa wanani yani wanajilinda. Kipindi cha pili wamefunguka.
Iko pale.
Wamefunguka ndio kumeona kile balaa pale.
Eh? Huko ndio iko picha ameangalia huku.
Sema tu bahati mbaya kukosa penalti. Wangepata penalti shughuli zingekuwa kubwa.
Nizumie lens hapa, nizumie lens.
Penati wamepata ila wameshindwa kutumia. Sisi tumepata penati tumeweza kutumia.
Si ndio wamekosa?
Umesema bahati mbaya?
Wamekosa.
Kidogo kidogo.
Wamekosa.
Wamepata ila wamekosa, yani wameshindwa kutumia.
Ila umeona huku kule mzani ulivyokuwa.
Zoom weusi utoke. Zoom weusi utoke pembeni.
Mzani ulikuwa mgumu kwa sababu
Mzani huku umekurukia huku.
Hapo hapo.
mechi haikuwa ndogo, mechi ilikuwa kubwa, mechi ilikuwa imeshiba, ina kila kitu. Na ndio maana mchezo ulikuwa ni mgumu. Ila alhamdulillah upande wetu sisi tumeweza kupata kwa sababu Mwenyezi Mungu alipanga. Upande wa wenzetu wameshindwa kutumia kwa sababu tulichokipata nao pia walipata.
Ya mimi
Ila kwao ikawa mbovu, kwetu ikawa nzuri. So
napongeza Simba kwa sababu gani? Kikubwa ni pointi 3 bro. Tucheze ufanyaje pointi 3. Yaani katika haya mashindano shinda kwako. Ukishinda kwako basi tu washuta ushamaliza. Kwa maana mechi tatu za hapa wewe upate pointi 9. Huko kwao unatafuta moja umeenda bro. Si jana hapa tumezingua bahati mbaya. Na hivyo ndio mpira.
Wanazungumzia kwamba mmezingua kutokana na kocha Gamondi ameondoka.
Hapana. Basi tu sisi hapa upepo haujakuwa vizuri. Mechi mbili tatu hizi zilizopita upepo haujakuwa vizuri. Ila tutarudi vizuri. Na imani.
Unaiona Yanga ikitoboa makundi?
Natoboa.
Nasema nyumbani na nyumbani kupendeza.
Kwa sababu sisi bado tuna mechi 5 brother. Mimi na hakika katika hizo pointi 15 kuna pointi 10 tutapata. Yeah.
Bwana Kiba unacheka, anazungumza wananchi unacheka. Unacheka nini?
Nafurahi kwa sababu kila mwamba ngoma huambia kwake. Kwa upande wake hataki pawe dolo, anasema kwa sababu anaamini. Ila kiukweli kwa upepo ambao umewapitia ndugu zetu sio mzuri, sio mzuri. Na waliofanya makosa ni Azam na Tabora. Hao ndio waliowakosea Yanga. Inabidi mkaombe msamaha ndio mkaweza kufanya vitu vingine vya mmepewa lamba lamba, mmelamba ovyo, wakati vitu vingine vya kuonja.
Upepo
Wameenda asali pia imewadhuru.
Sike. Washa mic, zima washa.
Mwisho wa siku imekuwa matatizo mpaka leo. Lakini kikubwa alhamdulillah, as long as kwamba tuna wakati mzuri kama alivyojitetea, mechi ziko nyingi na ana uhakika wataenda. Si pia miongoni mwetu tunawaombea hilo kwa sababu tukiachana na kuwa kwamba yeye Simba, yeye Yanga, mimi Simba, utaifa kwanza unatakiwa ufanyike.
kabisa. Taifa kwanza.
Tujitoe nafasi moja kwenda nyingine. Hatuna tukikutana mtaani ndio tuendelee kupiga kelele. Lakini wote tunatakiwa tusogee. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mimi pia nawaombea dua zangu ziwe nyingi kwao, wafanikiwe kwenye hatua hii ngumu, kwa sababu nyakati ngumu always hazidumu. Kwa hiyo yatakuwa ni mapito tu na mafans wengine watasahau wa Yanga, wataipata faraja kwa sababu sisi tumepita kwenye vizito sana. Leo kuiona hii nyepesi sio kwamba hatuwezi tukaiona tena nzito, kwa sababu tunajua maisha yana hapa na pale. Kwa hiyo kikubwa sisi tusogee kwa sote, sisi tusogee kwa sote.
Mkubwa
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah.
wewe mtu wa boli sana, Tabata tunasema sana wote. Nini kinamsumbua Dube? Wewe kama mchezaji, sogea kama shabiki wa Simba, kama ukimtazama Dube nini kinamsumbua?
Natamani kumzungumzia lakini hayupo ndani yangu kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba.
Nibonyeze hapo kwenye 40.
Nikimuingilia Dube, nikisema kifootball,
40. Ongeza mbele hapo. Mbele huku huku.
sawa, kifootball Dube amepewa jina kubwa na uwezo mkubwa ambao watu wamemwaminisha kuliko mwenyewe alichokuwa nacho.
Hapo hapo.
End of the day, siku ya mechi anapata game fever. Anapata nafasi, hawazi kufunga, anawaza nje ahadi ambazo zipo kupitia yeye. Mwisho wa siku anakuta anashindwa kufanya kile ambacho kipo. Anatakiwa awe humble, acheze mpira tu kama anavyochezaga vile toka yuko Azam mpaka ameingia Yanga, atapata matokeo. Lakini kwa kukurupuka vile na the way watu wanapompa wakati mgumu wa jina lake kutaka kumhakikishia kwamba anaweza kufanya hivyo vitu, kweli ashindwi, lakini ile kitu inamfanya mpaka anapata wakati mgumu.
Bingwa upo wa Shirikisho Afrika.
Upande gani? Hayo kuyazungumzia ni Allah ndo anayajua. Mwenyezi Mungu hutenda jambo kwa haki, kama upande wetu tutapata. Shukrani.
Unasemaje kushiriki sikusikia?